Siku nyingine tena tuko makao makuu ya Young Africans, mcheza kwao utunzwa, ndio hiki ambacho wanakifanya Young Africans hapa kwenye makao makuu yao leo majira ya saa 1 kamili za jioni wataonyesha mchezo mubashara kati ya Monastir dhidi ya Yanga, mchezo utachezwa kule katika dimba la Olympic Tunisia. Sasa makao makuu hapa kutakuwa na screen protector kubwa kwa ajili ya kuhakikisha wanatizama football hiyo. Tunafahamu tumekuwa tukiona Ulaya, lakini pia tukiwa tunaona kwenye timu za taifa. Sasa hivi Yanga anaamua kuleta jambo hilo. Tuko na mashabiki wa Yanga, waacha tuzungumze nao, watueleze nini ambacho wanakitarajia huko Tunisia. Ingawa jana kuna mambo ya kwenda vizuri. Tuko nao hapa. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana, tuko poa. Mimi naitwa Daima Blasi Barua, ukitaka niite Captain 260.
Captain 260. Mnaenda kucheza mchezo wenu majira ya saa 1 dhidi ya Monastir. Ni mchezo mgumu kweli kweli. Wewe kama captain una nini la kuzungumza kwa katika mchezo huu?
Mimi napenda kuwaambia mashabiki na wanachama na Watanzania pia kwamba mechi za ugenini zinakuwa ni ngumu huaga, lakini kwa Yanga huwa zinakuwa ni nyepesi. Unajua viongozi pamoja na mashabiki na wanachama tunaamini kabisa kwamba sisi tunachokihitaji ni robo fainali. Haijalishi tunacheza vipi, haijalishi tunatokaje, lakini Yanga tunahitaji kwenda robo fainali na fainali pia.
Kwa timu yako hii ambayo leo itarusha karata yake, unaiona nafasi kubwa ya kuitafuta robo finali?
Mimi nataka niwaambie mashabiki na wanachama wa Young African ambao wanadhani Yanga ni timu ndogo. Yanga ni timu kubwa sana na ina wachezaji wakubwa mno katika nchi hii. Sawa. Hao wenyewe tunaocheza nao leo na imani kabisa kwamba wao wenyewe wanaizungumzia Yanga. Kumbuka tumemtoa Club Africain pale pale katika uwanja wao, na leo tuko katika uwanja wao. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wasihofu na wala kujali kuhusu Young Africans. Si ni timu kubwa bro. Yeah.
Nyie ni timu kubwa.
Si ni timu kubwa. Tuna wachezaji wakubwa na mipango ya Yanga sasa hivi ni mikubwa zaidi. Tunahitaji kufanya makubwa katika club, katika mashindano ya club ya shirikisho. Yeah.
Mmekiwa leo hapa screen projector kubwa sana kwa ajili ya kushuhudia huo mchezo. Una nini la kuambia viongozi wa Yanga, lakini pia una nini la kuambia mashabiki wenzako wa Yanga ambao mtaonekana hapa mkishuhudia mchezo huo?
Yeah. Tunachokifanya Young African ni kuwaelewesha watu kwamba klabu kama klabu inatakiwa iweje. Leo hii hapa watakuja watu sio wa Azam, sio wa Mtibwa, sio wa Ndanda, sio wa Costi, wataangalia mpira hapa. Tunahitaji kuwaambia Watanzania kwamba Yanga ndio timu kubwa ambayo inatofautisha na vilabu vingine vya Tanzania, kwa sababu hakuna klabu yoyote ambayo ishawahi kuonyesha mpira live bure Tanzania hii. Tushaingia uwanjani bure, leo tunaangalia mpira bure, hatuchagui mshabiki. Leo tunataka kila mwanamichezo auangalie mpira, kuanzia waandishi wa habari wale wanaoiponda Yanga, kina Kazomari, samani kidogo, kina Kazomari waje waangalie mpira hapa, ili kesho Jumatatu wawe na maneno ya kuzungumza. Wasizungumze tu kutoka moyoni mwao kwamba Yanga hivi, hapana. Kuna watu wametofautisha Yanga. Sisi leo hii bro hatutofautiani na Simba wala Yanga, wala hatutofautiani na Simba, Azam, Mtibwa, sijui nani. Tunafanya vitu vya tofauti. Ndio maana viongozi wetu wa Yanga wanajaribu kufanya vitu tofauti na klabu yoyote Tanzania ambayo inashiriki klabu bingwa au mashindano ya ndani. Tunataka tujitofautishe kwamba sisi ni wakubwa. Ndio maana leo tunafanya mambo ya kikubwa katika maisha yako wewe mwandishi au waandishi wengine au wengine ambao wameishi katika maisha yao yote, walishawahi kuona kitu kama hichi ambacho kinafanyika leo ndani ya Yanga? Jibu ni hakuna. So inatakiwa wao waige. Ushaelewa? Kuna watu wanasema Yanga waige robo. Sisi hatuna mawazo ya robo. Sisi tuna mawazo ya nusu fainali. Yaani ambao wameshindwa kufika nusu fainali, sisi tuna mawazo hayo bro. Yeah.
Sawa, tumeona Yanga leo inashuka pale mapema. Binafsi yako unaweza kutabiri mchezo unaweza kumalizika kwa magoli mangapi? Sababu jana tumeona mtani Amefungwa goli moja na yuko juu ya ndege sasa hivi anarejea hapa nyumbani.
Unajua ni nini? Young African, yani vijana wa Afrika. Sisi kama Yanga, sawa, hatuna slogan ya kusema kitu nyumbani lazima upate matokeo. Sisi kila tunapokwenda tunahitaji matokeo. Kila tunapokwenda. Nataka nikukumbushe mechi moja ya Cairo, tulitoka matuta pale. Japo nyinyi waandishi wa habari hamliongelei sana. Kuna watu wakifika Cairo wanapigwa 5, 6, yani ndo maisha yao. Sisi kama Young African tunatuwaonyesha kwamba popote unapokwenda mtoto wa kiume lijali, inatakiwa wewe uonyeshe ulijali wako. Young African tunaonyesha tumemtoa African kwao Tunisia, nyumbani kwao. Tulitoka taifa hapa draw, sare, tumefika kwao tumempiga katoka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi kama Yanga popote pale ni kambi.
Chaguo ya mbagui.
Sisi bro, kama unavyomuona Simba. Sawa, Simba wa porini au tembo. Tembo popote pale anatamba tu. Sisi tunatamba popote. Simba mwenyewe hamkamati tembo. Lakini sisi popote tunatamba. Popote tunatamba. Kwa hiyo leo waangalie mpira. Mimi jana nilikuwa naangalia mpira, nilikuwa naona pu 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 pu. Leo waangalie burudani. Mpira leo utawekwa chini, tutacheza mpira. Tuna wachezaji wa kila aina. Leo hii bro, samani, napenda nizungumze kitu kimoja kwamba Young African ndio timu ambayo inacheza mpira wa chini Tanzania. Jana mpira uliuona watu walivyokuwa wanacheza, ni mpira wa butua butua, watu wanabutua. Leo angalia mpira, utaenjoy bro, utaenjoy mpira wa chini.
Ni kauli ya mashabiki wa Yanga. Kapteni hapa mwanangu sana amezungumza kuzungumza wao kama tembo popote wanatamba, hawamogopi yoyote. Tusubiri majira ya saa 1 kamili za jioni pale katika dimba la Olympic ambapo Mwana Steel mwenyeji wa mchezo watawakaribisha Young Africans. Wataendelea walipomalizia dhidi African, ni kitu cha kusubiri. Wataungana na majirani wenzao Simba Sports Club kwa kupoteza mchezo wa kwanza away, ni kitu cha kusubiri tu. Tukutane baada ya mchezo, tutapiga naye tena story hapa hapa, manake sisi na sisi waandishi wa habari tutakuwepo hapa hapa tukishuhudia, manake si umetualika.
Lazima niwaalike na sio nyinyi na wengine waandishi, napenda niwaalike. Muje muangalie timu ya wananchi wanachokifanya. Leo hii sisi kama wananchi tunaoshinda hapa muda wote, leo hii kuna security hapa. Lazima waambie watu kwamba sisi leo tunalindwa na security. Hatutaki usumbufu. Kwamba leo tunajua kinachotokea ni nini. Na wao wanajua kinachotokea ni nini. Unajua bro, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanahisi kwamba Young African kama Young African tunawawazia wale, ila wasisahau kwamba wale wanawawazia Young African. Lile dimba ni la kwetu sisi, kule ni wenyeji. Waambie kwamba wale sisi kule ni wenyeji.
Tukutane.
Tuna mtu kama Khalid Aucho kacheza Uarabuni. Tuna mtu kama Stephane Aziz Ki mchezaji mkubwa. Tuna mtu kama Yani Kibanga la Litombo. Kuna mtu kama Jumaa Shabani. Hivi bro, utamwambia kitu gani? Mtu kama Stephane Aziz Ki utamwambia nini? Huwezi kumwambia kitu chochote. Kwa hiyo kule leo kinanuka.
Tukutane.